Bana, moja kati ya kitu ambacho inabidi ufahamu kwamba kinaweza kikakosti katika career yako ya sanaa ni kukopi kitu cha mtu, kwa sababu zimekuwepo sheria za copyright ambazo zimekuwa zikilinda kazi za mtu, au kukopi logo ya mtu ni kitu ambacho kinaweza kukuweka katika wakati mgumu. Kabla tujaenda kwenye issue ya Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, the ambavyo aliweza kukopi logo ya FOA na huenda this time around mambo yasiyo mazuri. Sasa nataka ni kusogeza na ka historia kidogo kwanza, nataka nisikuchoshe, usinichoshe wala tusichoshane, alafu baadaye ndo twende kwenye main point. Mwaka 2016 tulimuona mwanamuziki Robyn Rihanna Fenty, wengi tukimfahamu kama Bad Girl Lil au wengi tunamfahamu kama Rihanna, all the way from USA, moja kati ya binti ambaye alizaliwa siku ya tarehe 20 ya Februari ya mwaka 1988, sehemu ambayo inafahamika kama Barbados, binti mwenye urefu wa mita 1.73. Tulimuona mwaka 2016 akimshtaki baba yake mzazi kabisa wa kumzaa kutokana kwamba baba yake alitumia jina la Rihanna kuweza kujiingizia kipato, na alimshtaki, mahakama ikaweza kuchukua hatua bila kujali kwamba huyu ni baba yake, kutokana kwamba yeye alikaa kule kwao nchini Barbados, akawa analitumia jina la mwanamuziki Rihanna ambayo ni mtoto wake wa kumzaa kwa ajili ya kuweza kujiingizia pesa. Lakini pia tumemuona pia mwanamuziki Sho Madjozi mwaka 2019 kidogo aingia katika matatizo. Mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Maya Christina Shavo Wengefu, wangu tunamfahamu kama Sho Madjozi, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 9 Mei ya mwaka 1992 kule Limpopo, South Africa. Tulimuona anataka kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya kulitumia jina la mcheza mieleka John Cena. John Cena katika wimbo wake ambao unafahamika kama John Cena. Management yake kidogo tu imshtaki mtu mzima Sho Madjozi kutokana na yeye kuweza kutumia jina la John Cena, lakini mtu mwenyewe mwenye brand yake mtu mzima John Cena, wengi tukimfahamu kama John Felix Anthony Cena, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 23 ya Aprili ya mwaka 1977 huko West Newbury, Massachusetts, Marekani. Tulimuona akimtetea na kusema kwamba huyu binti tumsamee kutokana kwamba ameona ukubwa wangu, the way ambavyo anafanya kazi nzuri, amekuwa inspired na kuimba jina langu, lakini kidogo tu John Cena aingie matatizoni, Sho Madjozi aingie matatizoni kutokana na kuachia wimbo ambao una maudhui ya kumzungumzia mtu mzima John Cena, na kampuni au management ya John Cena ilitaka imshtaki kwa sababu ya Sho Madjozi kutumia jina la John Cena kujiingizia kipato cha fedha. Lakini pia mfano mwingine kuhusiana na hizi copyright, upo mwaka 2020 Harmonize aliachia albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East, wimbo ambao alimshirikisha Burna Boy mtu mzima Harmonize ukawa unafahamika kama Your Body. Ni wimbo ambao uliweza kuondolewa katika albamu hiyo kutokana na albamu hiyo kuwa na maudhui ambayo yamekopiwa kutoka kwa mwanamuziki kutoka Kongo ambaye alikufa siku ya tarehe 24 Aprili mwaka 2016 huko Abidjan, Cote d'Ivoire. Ni mwanamuziki ambaye kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Julius Shungu Wembadio Pene Kikumba, wengi tulikuwa tukimfahamu kama Papa Wemba. Siku ya kuzaliwa alizaliwa siku ya tarehe 14 ya Juni ya mwaka 1949. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo masuala ya copyright au kukopi kazi za mtu zinaweza zikakukosti na zikakuweka katika matatizo makubwa zaidi. Sasa yapata siku karibia 17 toka Diamond Platnumz King COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo amepewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Nasibu Nyange na wengine wanapenda kumuita Father Abraham na majina mengi kibao. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuwa ameachia EP hiyo, au wengi tunapenda kuziita extended playlist, wengine wanapenda kuziita mini album, wengine wanapenda kuziita mixtape. Baada ya kuwa ameachia EP hiyo ambayo ina takriban nyimbo 10, ikiwemo na nyimbo ya Melody ambayo alimshirikisha Jay Wills, ikiwemo na Somebody, ikiwemo na nyimbo inafahamika kama Fine, Mtasubiri ambayo alimshirikisha Zuchu, Sona ambayo alimshirikisha Adekunle Gold, lakini Loyo Wanda Nawaza, Oka ambaye amemshikisha Mbosso na Fresh ambaye amemshikisha mtu mzima Focalist. Baada ya kuwa ameiachia, kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuhappen. Kuna hiyo hii logo ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba FOA ni Fiber Optic Association, ni moja kati ya brand ambayo ilianzishwa nchini Marekani kwa ajili ya kuwa kama shirikisho la watu ambao wanadili na news kwenye viwanda, ikiwa inafahamika kama FOA. Inafanya kazi dunia nzima, inafanya kazi kwa takriban nchi 40, na unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya brand kubwa. Watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba Diamond Platnumz alikopi kule na huenda hii copyright ikaweza kumletea shida kwa namna moja ama nyingine katika kari yake ya kimuziki na kuweza kuharibu kwa namna moja ama nyingine. Tunajua pia issue za Diamond za copyright pia zilishawahi kuhusika mara kibao, lakini hakuchukuliwa hatua. Mfano tunakumbuka the way ambavyo Diamond alikopi wimbo Wanataka Kulewa kutoka kwa H Baba pamoja na Pasha, lakini pia Diamond Platnumz alishawahi kudaiwa kukopi nyimbo ya mtu mzima Jacob Obunga, wengi tukimfahamu kama Otile Brown all the way from Kenya, ambaye amezaliwa mwaka 1994. Aliwahi kuonekana kukopi vionjo kwenye wimbo wake wa wimbo unafahamikaje, ngoja niendelee kukumbuka, lakini wimbo wa Otile Brown ambao ulikopiwa unafahamika kama Around the World when nimesahau, siwezi kuimba, lakini wimbo ambao ameimba na mtu mzima Jovial. Sasa Harmonize alikopi nyimbo ya Naanzaje kutoka katika wimbo wa Kind of Love, mmoja kati ya wimbo ambao ameimba mtu mzima Jovial pamoja na mtu mzima Jacob Obunga, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali stejini kama Otile Brown, Otile Breezy. Kwa nategemea maoni yako yatakuwa ni muhimu sana kwa comment section. Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na Elly Media na zile entertainment zote kali utaweza kuzi access hapa hapa Elly Media. Kazi yetu sisi waga ni kuondoka zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kali ambazo unastahili kuzipata hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Shout out kwa wanetu wote kutoka ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania ambao umekuwa mkishow love. Love yenu inatufanya tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa unastahili kukipata. I got no more barara can say I do thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.